Amekuwa sehemu ya hamasa kwa muda mrefu, sio tu kwenye timu ya taifa, mpaka timu zetu za vilabu vyetu pindi zinapokuwa kwenye ushiriki wao wa kimataifa, mama amekuwa anatoa fedha. Kwa hiyo ni vyema na sisi tukamsapoti, ni vyema tukamuunga mkono, yani katika shughuli zake za kwenye mpira. Kwa hiyo mimi binafsi ninatoa shilingi 50,000 goli. Ikipatikana goli moja sawa, 50,000 itakwenda, waichukue wagawane, hata ikiwa 1,000 moja wagawane, na wasichane hiyo hela, wasitupe, wasifanyeje, wakaitumie, nunua hata soda kwa 1,000 ya kapteni. Yeah. Kwa hiyo lazima tusapoti timu yetu ya taifa, tupo hapa kwa ajili ya kuisapoti. Naamini kabisa Morocco tutamfuturu. Unaelewa maana ya kufuturu? Yani maana ya kufuturu kwa wale ambao wanafunga mwezi wa Ramadhani, ukifika ule muda lazima utie kitu. Kwa hiyo unakunywa, unakula. Kwa hiyo sisi tutamkula Morocco, tutamfuturu. Kwa sababu itakuwa ni mida ile ya saa 2. Yani tayari ndio mida ya kufuturu, tutamfuturu Morocco.
Umekuwa mhamasishaji bora sana katika mechi zote za hatua ya makundi, ulikuwa uwanjani. Una lipi la kuwaambia Watanzania wengine au unakionaje kwa ujumla kikosi chetu ambacho kinaenda kushindana na Morocco ambayo taifa lipo vizuri kwenye mpira wa miguu?
Tunawaambia wale ambao hawakuhudhuria, tunawaomba wahudhurie, sababu kama kuna siku ambao taifa litafurahi ni siku ya Ijumaa. Morali ipo ya kutosha, wachezaji wanaendelea na mazoezi magumu mazuri, walimu wetu Hemedi Suleiman Morocco, Mgunda, Guardiola Mnene, Julio wapo wanaendelea na kazi ya kuhakikisha vijana wanawapa mbinu za kutosha sana ili waweze kufanya vizuri kwenye mchezo ule. Kwa ukibaki nyumbani hautakuwa sehemu ya kuwahamasisha wachezaji. Toka nyumbani njoo tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa. Wachezaji wetu watakapokuwa wanaona umati wa watu wengi, basi itakuwa inaendelea kuwapa moyo na morali ya kuendelea kulipambania. Hakika ukimwona Zimbwe, ukimwona Kapombe, ukimwona Kagoma pale kati na wengine wote wakiwa wanaona umati umejaa wa Watanzania, hakika wataamini kwamba kilio cha Watanzania kiko kwenye mikono yangu. Kwa hiyo nisipopambana kuhakikisha natengeneza furaha kwenye uhitaji wa Watanzania, basi furaha na kilio viko kwenye mikono ya mchezaji. Kwa akiona ule umati inampa nguvu zaidi ya kuendelea kupambana. Kwa ni vyema wewe ambaye uko nyumbani ujisogeze sasa siku ya Ijumaa. Tiketi zetu sisi kiwango kiko chini sana, tofauti na nchi zingine. Kenya ukiangalia tiketi zao zina gharama kidogo tofauti, lakini na wanajaza viwanja, lakini sisi gharama yetu iko chini hata ya tiketi. Gharama iko chini, unashindwaje kufika viwanjani? Usijaze tu uwanja kwa sababu ya Simba na Yanga. Twende tukaujaze uwanja kwa sababu ya timu yetu ya taifa. Hili ndo taifa lako. Hili ndo taifa lako. Kama unaupenda mpira, Tanzania ni yako. Wewe unamtegemea nani, unamsusia nani? Ya kwako, twende tukaujaze uwanja. Beba familia yako, ni sehemu ya amani, askari wapo wa kutosha. Utaingia ndani na utatoka salama. Hakuna kishandu wa kupitia simu yako, ulinzi upo. Wewe beba familia yako, wewe una bebe yako, pita nayo. Una mkeo, watoto njoo nao. Utaangalia burudani, utatoka pale umefurahi, utakwenda nyumbani kupumzika.
Mandala, unaambiaje Watanzania ambao wana kawaida ya kukosoa wachezaji wakishaona labda wanafanya vibaya, labda wapo uwanjani wamekosea vitu vidogo wanaanza kulaumu?
Kwanza hizo zana tuzitoe. Sasa hivi Tanzania tushakuwa wakubwa kimpira. Yaani tunapoongelea Tanzania ni taifa linakuja kwa kasi kimpira kuanzia ngazi ya vilabu mpaka timu ya taifa. Ukiangalia tumeingia kwa kishindo kikubwa robo finali. Maana mimi napenda sasa kutumia hesabu. Ukiangalia timu ya taifa imeingia kwa kishindo kwa asilimia 89.9 kuingia wapi? Robo finali. Leo hii ukiangalia timu ya taifa tuna ingaza Tanzania yetu, tunatakiwa tuisupport wa Tanzania, wachezaji wetu, tusiwavunje moyo. Kagoma kaambiwa avunje, tena avunje, asicheke na mtu. Na naomba ikiwezekana tiketi za kwenda kuingia uwanjani, kwa sababu ni timu ya taifa, wenye idhini wa kuuza tiketi ziwe serikali za mitaa. Yaani kila mtaa zipelekwe tiketi. Na kununua sio ombi, ni lazima. Unaangalia kwenye bega kama una ndui, tiketi lazima baba. Tunataka uwanja ufanye nini? Ujae. Yaani tiketi ziende kuuzwa serikali za mitaa. Tiketi za mpira za timu ya taifa. Kila mtaa, mimi naamini ndani ya jiji peke yake Dar es Salaam hili, kila mtaa zikipelekwa tiketi ziuzwe, kila mtaa tiketi ziuzwe, kila mtaa Lupaso inajaa.
Kwa Pamoja, umekionaje kikosi cha timu ya taifa mechi za makundi zilivyocheza mpaka imeongoza kundi na kuingia hatua ya robo fainali? Nazungumzia ubora ambao watu mara ya kwanza kama walikuwa wanaikataa hivi timu ya taifa.
Ujue timu ya taifa ukiangalia kwa umakini sasa hivi yani ni timu ambayo ikiwa pamoja imeungana, si ndio? Ni timu ambayo muda mrefu inakaa pamoja mara nyingi, kwa sababu michuano ya kimataifa kuongozana, timu inakuwa pamoja kwa muda mrefu. Ukiangalia timu inacheza vizuri sasa hivi, ukimwangalia kule mbele kuna Mzize, striker la dunia lipo pale juu, ndo stars wa Tanzania. Maana mimi striker namuitaga stars, Imam ndo kakabidhiwa msikiti. Imam Mzize msikiti wa Tanzania kakabidhiwa Mzize ndo Imam.
Msikiti wa Tanzania. Imamu.
Haya, swarisha huyo hapo. Katikati na Kagoma mvunja kuni. Tunaangalia hivi tu wa Moroko, mnasemaje wa Moroko? Sisi kuna watu tunatafuta Kizinga. Yaani wa Moroko wamejichanganya tu. Wapo watu wenye mzigo wao. Hao wenye vielele hao.
Jirani zetu ndio tunaowataka.
Kitu nyinyi msokijua kitu kimoja.
Wataingia.
Kenya sio kama wanatudharau. Kenya wana wivu na sisi. Kitu msokijua labda muelewe. Wale wana wivu na sisi. Kwa sababu miaka 7, miaka 10 nyuma Kenya ilikuwa na mpira mkubwa kuliko Tanzania. Kuanzia kazi ya vilabu mpaka timu ya taifa. Leo hii ukiangalia vilabu vyetu sisi Tanzania tumewazidi, tumecheza hadi finali, Yanga imecheza finali, Simba imecheza finali.
Na wamekuwa mashabiki wetu.
Umeelewa? Ukiangalia timu yetu ya taifa inaingia kwa kishindo kikubwa kama kile. Kwa hiyo wana hamu, yani wanakuwa na wivu mkubwa, ila wivu wanaoleta katika upande wa nini? Upande kama wanatudharau. Kenya hatudharau, wana wivu na sisi. Sasa watu wenyewe wamezoea kukimbia, wanaliaza wale, ushindanisha na sisi watu wa mpira.
Watalila watu wa mpira.
Yaani mimi hapo umeona, mimi peke yangu kinipanga namba 10, Kizinga acheze pembeni, huku mweke Kisugu, kule si mweke mchungaji, si nani, Kenya hatoki.
Kevo mtie namba 9 Imamu.
Kevo namba 9, Godi Yanga acheze nyuma.
Imamu.
Kevo ndio imamu. Kevo imamu acheze namba 9 Kevo. Kenya hatoki. Kenya hatoki. Sisi hapa sisi mafesa peke yake tunaweza kukaa pale na Kenya hatoki.
Nawaambiaje sasa Watanzania ambao hawajabahatika kushuhudia mechi za makundi kuelekea hii robo fainali?
Waambie waje.
Waje.
Ndio maana mimi nimetoa rai kwamba tiketi na shauri TFF au na serikali yote, tiketi za mechi hii au na mechi hizi na zijazo zipelekwe serikali za mitaa, kila mtaa zipelekwe, na lazima ununue. Kila mjumbe anapita kwenye nyumba zake anakagua una tiketi. Yaani kama unavyokusanya hela taka ndio unakuangalia tiketi unakagua kama hela taka vile. Wape sungusungu mtaani. Hela taka wanavyokusanya wanaangalia tiketi. Una tiketi?
Una.
Hauna, unapewa lazima. Lete taifa. Tiketi, lete taifa. Ule lupaso inajaa.
Mandala, Agosti 27 Simba mnazindua jezi. Tunatoka Italia.
Vita niruke hivi. Kizinga njoo.
Kizinga, Kizinga, njoo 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 njoo.
Njoo, usikimbie hivi njoo. Jambo la taifa hili.
Njoo Kizinga njoo, tunamalizia.
Njoo. Kwani sasa
Hayo si unamalizia ya kwao wao. Sawa.
Tarehe 16 mnakutana.
ile ni jezi inayotengenezwa ile sio kwa ajili ya Simba.
Kwa ajili ya
Ile kwa ajili ya nchi nzima. Yaani hata wewe mwandishi una haki ya kununua na kuvaa, hata Kizinga kipendeza naye ana haki ya kununua na kuvaa.
Kizinga utapata.
Jezi ya Simba namnunulia mwanangu.
Nisikilize ngoja. Yaani narudia ngoja Kizinga.
Sikiliza kwanza, ngoja kwanza. Mtoto wangu mimi, mtoto sawa, si ndio hiyo nimeulizwa na mimi.
Kizinga hapa naongelea jezi ya Simba unajua. Jezi ya Simba.
Jezi ya Simba na mimi nitanunua kwa ajili ya mtoto wangu. Mtoto wangu wa kiume darasa la 7 yuko kwenye mitihani saizi, ni mshabiki wa mnyama. Tamchukulia, hamna shida.
Diadora aliamua kuibuni jezi ili wavae. Mtanzania yoyote akivaa anapendeza. Na ndio jezi pekee unaweza ukavaa ukaenda benki kukopa mkopo ukapewa bila kutaja vitambulisho, sijui mdhamini, sijui nini, unapewa tu.
Sasa uchawa, umeiona hiyo jezi?
Unapewa tu mkopo hivi.
Umeiona?
Yaani ukivaa jezi ya Simba, unasikiliza, unaenda benki, sikiliza, unaenda benki, unakopa mkopo, haulizwi mjumbe, haulizwi sijui unaweka nini, sijui una nyumba wapi.
Umeiona? Hiyo benki gani hiyo?
Jezi ya Simba tu ukivaa ina thamani kubwa.
Hiyo benki gani? Hiyo benki gani?
Jeruti huyo.
Benki ya Jeruti sasa?
Sio Jeruti. Yaani msimu huu tumeamua kutengeneza jezi ambayo wewe inaweza yani wewe hapo ukivaa unaonekana.
Hiyo benki gani?
Yaani unaonekana umevaa kweli jezi.
Inatokea Italia.
Tumelia sisi sana miaka kibao tunatengeneza jezi zetu hazieleweki. Leo hii tumeamua. Ndio tumetoa jezi za pre-season watu wamekufa hapa. Jezi za pre-season watu wamekufa. Yaani ile pre-season bado yenyewe sasa inakuja. Italia huko si mmoja tu, Italia huko. Wa! Jezi zinashuka tu. Kizinga tunakununulia namba 9.
Kizinga, unalipi la kumwambia kuhusu hizo jezi anazozisikia na yeye hajaziona?
Naam?
Anamsikiliza msemaji wao
Mimi ninachomwambia ni kitu kimoja. Kwa sababu sisi utamaduni wetu Simba na Yanga ni jezi zikitoka, wengi tunakuwa tunasubiri jezi za timu zetu. Jezi ikitoka, wewe nenda kanunue, uvae, upendeze, ufurahie. Sababu hata mimi nasubiri jezi zangu zitoke. Ila kitu ambacho nimesikitika kwa watu ambao ni wafanyabiashara ni kitu kimoja. Unatoa jezi. Mara nyingi vilabu vyetu vina utaratibu wa kuuza jezi kwa wafanyabiashara kuanzia pisi 100. Lakini wewe unawatangazia Watanzania wafanyabiashara kwamba unaanza kuuza jezi pisi 600. Hivi unaona kuna jezi kweli humu? Mamangu sema kwa hata wewe.
Mziki umeingilia.
Tulia kwanza. Jairuti kasema jezi anaanza kuuza jezi kuanzia pisi 600.
Umekosea.
Hivi na unaona kuna jezi kweli humu?
Ngoja kidogo.
Tulia kwanza.
Ngoja nikueleweshe. Kuna kitu hujakielewa.
Kuna jezi humu? Ngoja subiri kwanza, subiri.
Nakuelewesha. Au sina mimi ndio mwenye timu yangu.
Subiri kwanza. Kitonge sikiko hapa.
Nimueleweshe.
Jezi ipo kwa ajili yeye, amesema ni mtoko na sina mashaka.
Huyu hajui.
Yani la mashaka fihi katika hiyo jezi. Jezi ya Simba itoke, watu wavae, si biashara, warahisishie hata wale wa kiwango cha chini waipate jezi kwa uharaka. Lakini unaweka ugumu kwa wafanyabiashara wale wa kiwango cha chini, cha katikati, umewapa wale wa kiwango cha juu. Pisi kuanzia 600 na thamani ya jezi ikiwa ni 30 na kitu, ni bei gani kwa huyu mfanyabiashara wa kawaida? Ili aipate ile jezi lazima atumie njia za panya ili apate pisi 300, 400. Kwa kama una fedha ya pisi 400 hupati, pisi 500 hupati, pisi 600 na mashaka na jezi.
Ngoja kidogo nimueleweshe kijana wangu kuhusu jezi za Simba au kwanza usisahau kwamba nisikilize.
Wewe utaipata kweli wewe?
Usisahau.
Ataenda kulipia 2.5.
Ngoja, no. Usisahau kwamba jezi mtengeneza jezi au mzabuni kati ya bilioni 38, asisahau kwanza, thamani kubwa. Kwa hiyo yeye ndo kapanga calculation zake hela yake ya kurudi na udi vipi, si ndio? Jezi zinapatikana madukani kwa 45,000.